Mambo vipi? Naitwa Drewsondenis kutoka One Rock TV. Kutokana na taarifa zinazozagaa mitandaoni kuhusiana na Wasukuma kuandamana, leo hii nipo na rais wa Wasukuma hapa Mwanza, nimemtembelea juu ya kuandamana kwao. Kwa nini wameandamana na je, swala la kuandamana ni chanzo gani kilichowafanya waandamane? Vipi rais?
Salama kwa kweli.
Kwa je, unaweza ukatuelezea kwa nini mmeandamana na nia yenu hasa ya kuandamana ilikuwa ni nini?
Sisi hatujaandamana, na aliyesema hizi taarifa kwamba sisi tumeandamana, kiukweli ametukosea sisi Wasukuma.
Ndio.
Huyu mkali wenu, sijui mkali wao, huyu mkali wenu ametukosea sisi Wasukuma kwa sababu sisi hatujaandamana.
Ndio.
Kumbuka kwamba swala ya Nyegezi Mwanza inatutangazia sisi mkamkoa ketu. Sasa kaka mkoa ketu kametangaza, alafu sisi tuandamane. Tuandamane kwa sababu gani? Cho mkoi. Unaona kama kabisa kwamba haya mambo kwamba anataka kutugombanisha sisi Wasukuma na kale kamsanii ka Dar es Salaam shika Diamond kwamba sisi tumeandamana.
Kwa hiyo unaelezea nini umma, unawaaminishaje kwamba wewe inasemekana nimekuja nimeuliza kwamba nimeambiwa wewe ndio rais wa Wasukuma na nimeelekezwa hapa na nikajua nitakupata. Sasa je, unawaelezea nini umma kwa sababu taarifa zinazozagaa ni kwamba nyie mmeandamana. Sasa hizi taarifa ni za kweli na kwa nini hizi taarifa zinazagaa?
Sisi kiukweli aliyeweka kwamba sisi tumeandamana ni kwamba anataka kutugombanisha. Sisi hatuwezi kuandamana, na hizo taarifa ni za uongo, inatakiwa watu wazipuuze. Ngalo, unaona kabisa kabisa kwamba sisi hatujaandamana. Mwambie mkali wenu kwamba sisi hatuandamani na hatuwezi kuandamana, na tunaupenda mkoa wetu na tunapenda mtaa wetu wa Nyegezi, na sisi ndo wakazi wa hapa. Nikiwa kama rais wa Wasukuma, nawaambia Wasukuma wote Tanzania kwamba sisi hatuwezi kuandamana na tutashikamana kote kote sisi tutashikamana na tutaendelea kupendana. Hatuwezi kuandamana, inatakiwa aje tuombe sisi radhi.
Okay,
Inatakiwa mkali wenu sisi aje atuombe radhi kwa sababu katukosea sisi heshima.
Ni taarifa fupi kutoka kwa rais wetu wa Wasukuma. Mbali na Usukuma, jamaa katupia hapa, sijajua katupia bei gani, lakini atatueleza katupia bei gani. Bwana rais, umetupia bei gani hapa juu mpaka chini?
Kiukweli bana, mimi siwezi kujua ni mapesa ngapi kwa sababu kama unavyojua mimi ni mkulima na kama unavyoona mimi hapa natoka shambani, niko na mua kwanza hujakula mua chukua hata na wewe ule. Alafu kitu kingine natakiwa ujue kwamba sisi tuna mapesa kwa kutegemea mapamba, vile vile tunategemea kulima nani mahindi, vile vile tunawafuga kama unavyojua. Kwa hiyo swala la pesa ngapi hizi zimetoka tu kwa nani huko mjini.
Okay, naomba nimwachie yeye kama yeye azungumze na amelipokeaje hili swala na analichukuaje hili swala na kwa nini na taarifa hizi zinazozagaa mtaani kwamba wao wameandamana. Bwana Rais, ukurasa ni wako ya.
Kiukweli mimi kitu ambacho nataka niseme ndugu mwandishi, kitu ambacho mimi naweza kusema ndugu mwandishi ni kwamba sisi hatuwezi kuandamana, hatuwezi kuandamana kwa namna yoyote ile, kwa maana kwamba sisi ni watu wenye makaupendo. Sasa kwa sababu sisi ni watu kwenye makaupendo, hatuwezi kupigana, na ndio maana sisi tunasisitiza tuwe na amani, tuendelee kupendana. Masuala ya sisi kutochanganisha kwamba tumegombana, kwa kweli anatuonea sisi Wasukuma. Na nikiwa kama rais wa Wasukuma natoa tamko kwamba atuombe radhi, mkali wenu anatakiwa atuombe radhi sisi. Kwa maana sisi kama Wasukuma hatuwezi kugombana, sisi tunaamini kwamba tupendane.
Okay. Hayo ni maneno ya rais.
Maana mimi kama Benki Fwezeni siwezi nikakubali kabisa mimi Benki Fwezeni kwamba kabisa eti tunagombana.
Hayo ni maneno ya rais wetu.
Tunagombana kwa sababu ya Nyegezi, hatuwezi kwa kweli.
Anaweza akazungumza, unaweza ukatuimbia kipande kidogo cha Nyegezi.
Kiukweli mimi kwa masuala ya kuimba nawaachia hao watoto vijana ndo wanaweza wakaimba, ila mimi ninachopenda ni kwamba mkoa wetu sasa hivi tutapata wageni wengi na tutaweza kupata na wasanii wengi watakuja. Kuna Nyegezi, kuna Buzuruga, kuna nani, kuna Nyamagana, kuna miti mirefu, kwa hiyo na kuna Nyakato. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi kabisa, kuna mpaka Buswelu, kuna mpaka Buhongwa. Huko kote ni sehemu ambako wanaweza wakaja, lakini bila kusahau hapa kuna Bujora, sehemu ambapo kuna makumbusho. Kwa hiyo wanaweza wakafika, kuna sehemu nyingi nyingi. Nikiwa kama rais wa Wasukuma ninaweza nikawapeleka na wakaona.
Okay, naitwa Drewsondenis wa One Rock TV. Usisahau kusubscribe channel yako pendwa ya One Rock TV.
Mimi naitwa Drewsondenis wa One Rock TV. Pembeni yangu nipo na rais wa Wasukuma kutokea Mwanza na ametoa dukuduku lake. Shout sana kwa wale wote ambao wamesubscribe.
Mimi kama
Shout wote kwa ambao wame like na kucomment katika page yetu. Respect sana.
Kiukweli mimi kama mimi amenikosea.